Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, ikiwa siku nyingine mpenzi mtazamaji, hii hapa ya Alhamisi njema kabisa mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu mpenzi mtazamaji, ambaye amejitokeza siku hii hapa njema ya Alhamisi tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka wa 2020. Karibu nikusogezee magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu sana. Siku ya jana tulijimismis kidogo, hatukuweza kuwa hewani mpenzi mtazamaji, mambo yalikuwa nje ya uwezo wetu, lakini asante sana. Kumradhi, asante sana leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena hapa katika dawati letu zuri kabisa ili hapa. Hacha mimi nikunyambulishie moja kwa moja magazeti yetu haya hapa pendwa kabisa mpenzi mtazamaji. Basi tuanze na gazeti la michezo la Mwana Spoti kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida kila siku asubuhi na mapema tunaanza na gazeti hili hapo, nakwambia nahodha mpya Yanga huyu hapa mzuka utamu wa FDL warejea upya, lazima ujipange. Nini Chama anakwambia pamoja na Tuisila, hii ndio jeuri ya Mwarabu. Anakwambia GGSM ni kufungua pochi tu, kazi wanayo. Anakwambia Magulu balaa atibua mbinu za Sven. Anakwambia Flaga kuikosa Kariakoo derby. Katika ukurasa nyuma hapa anakuambia usajili Man United, Manchester United, tatizo linaanzia hapa. Basi gazeti la michezo linakwambia Moye na mastaa wake Moyes na mastaa wake wana corona. Gazeti la Mtanzania wanakwambia CCM Chadema za pamba hoja kampeni za uraisi. Pia hapa anakuambia msajili kwa sasa vyama kushirikiana haiwezekani tena. Profesa Janabi aeleza sababu magonjwa ya moyo kuongezeka. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Arakeli misala kama yote Yanga ukuta chuma Simba ushambuliaji moto. Hapa anakuambia kocha Yanga afurushwa. Gazeti la Nipashe wanakuambia Fatuma Karume akwa kigingi kingine TLS ya mtia hatiani. Chadema ACT katika mtihani, msajili atoa onyo kali wenyewe wafunguka. Kampeni kanyaga twende CCM waahidi kuti matibabu bora. Anakwambia athari upepo mkali unakuja. Fursa wagombea 2020 hii hapo. Gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma anakuambia hapa Zlatko aeleza anachokitaka Yanga, Mtibwa waifuata mapema Morogoro, Molinga naye aungana na Kamusoko. Hapa anakuambia hapa Simba wafuatiliwa na kwa GPS uwanjani. Gazeti la Mwananchi wanakuambia unyanyasaji jinsia unavyojitokeza ndani ya daladala mjini. Hapa nakwambia hapa Chadema ACT mtegoni, msajili avilima barua kwa kutaka kushirikiana kwenye uchaguzi, asema vikifanya hivyo sasa havitatembea haki, havitawatendea haki wapinzani wao. Pia nakwambia kampeni za urais ubunge zinavyotikisa vijiweni, pigo la tatu kwa Fatuma Karume. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia kasi ya Mangula inatisha, KRM Protki bado naangaikia muunganyiko huko Yanga. Gazeti la Habari Leo wanatuambia kwamba mafuriko udhahiri vyuo vikuu yaja, msifanye mzaha Oktoba 28, mchagueni JPM, huyo ni Majaliwa. Dr. Abasi hakuna usiri fedha za miradi. Msajili amuonya Zitto kuhusu ndoa ya wapinzani. Fatuma Karume afutwa orodha ya mawakili. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Mamu Famasi Keko Mwanga za fuzu nusu fainali, Mtibwa Yanga hachomoki salama. Brazil Simba kuikosa Yanga. Safari ya Samatta ya Iva huko Ubelgiji. Majira wanakuambia mkongo wa mawasiliano waunganisha. Huu ni mkonga wa mawasiliano waunganisha Unguja pamoja na Pemba. Kigogo au jiwa wa polisi siku 5 mfululizo. Mfanyabiashara afanya mauaji awaduaza wananchi. Anakuambia jaji mkuu tumieni usuluhishi kumaliza mashauri. Fatuma Karume apata pigo afutwa uwakili, ni uamuzi wa kamati ya maadili anakwambia ya mawakili. Wanakwambia wapatikana na hatia ya kukiuka maadili kwa kiwango cha juu.
Na jina lake kuondolewa. Anakwambia Magufuli amaliza ngwe ya kampeni mkoani huko mikoa 10. Wafuasi Chadema kafu wagongana mkutanoni. Hapo nakwambia kwa kikosi hiki Mtibwa Sugar wajiandae kwa kichapo Jamhuri. Hapo nakwambia Fraga nje wiki 3 kuikosa Kariakoo Bay. Gazeti la Uhuru wanakuambia Fatuma Karume kuondolewa katika orodha ya mawakili, Magufuli kuligeuza jiji la Dodoma kuwa la kipekee. Hapa nakwambia Dr. Mwinyi awatangazia neema wafanyabiashara wa Zanzibar. Gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma anasema Yanga Mtibwa Sugar anakwambia za viziana kimya kimya, Simba ya ipa pressure Gwambina. Pia anakwambia Azam kuwakosa Chirwa pamoja na wadada. Ukurasa wa Jamvi la Habari mbele kabisa hapo anakuambia Magufuli shujaa, we ni shujaa wetu huyu, anakuambia watakaokiuka sheria zinazosimamia uchaguzi kukiona, TAKUKURU yajipanga kuzisimamia ipasavyo. Pia nakwambia hapa namna ujenzi miundombinu unavyounganisha nchi iliyokuza uchumi wa wananchi. Ukurasa wa nyuma nakwambia hapa Moringa hatua uko Zesco, Magalu aizungumzia pasi ya chama. Gazeti la Jiji wenyewe wanatuambia kwamba Tanzania nchi ya kielelezo cha amani huko Norway, Magufuli awavuruga membe pamoja na Maalim Seif. Anakuambia hali si shwari kabisa, Chadema ACT Wazalendo huko wapinzani wa kesha kujadili kampeni za CCM. Fatma Karume avuliwa uwakili. Katika habari picha huyu hapa waziri mkuu akishuka kwenye chopa hapo akiendelea na kampeni za hapa na pale. Anakuambia Majaliwa, Magufuli anastahili kupewa nchi hii. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Sanchez hatua Atletico, pia nakwambia Sarpong ya Koba mtegoni huko Yanga. Hapa nakwambia Magalu huyu chama mtu nusu mtu mashine. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapo kama unavyoona yote kabisa ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo. La Jiji kama unavyoona hili hapo lenye limepambwa na Kassim Majaliwa kama unavyomuona hapo na chopa yao mpya kabisa. Haya, na gazeti hili hapa la Jamvi la Habari wenyewe kuambia Moringa tua Zesco, na ukurasa wa mbele na wenyewe umepambwa na kijani tupu, wanakuambia Magufuli ndo shujaa wetu. Na gazeti la Uhuru pia limepambwa na JPM, wanakuambia Magufuli kugeuza jiji la Dodoma kuwa la kipekee kabisa kama unavyoona hapo. Dr. Mwinyi awatangazia neema wafanyabiashara wa Zanzibar. Gazeti la Uhuru linatuonesha mji wa Dodoma kwa juu walivyopiga jinsi unavyoonekana. Sasa wanaambiwa JPM anaogeuza mji huo kuwa wa kipekee. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili la Majira pia lenyewe lilikuwa nakwambia Fatuma Karume apata pigo, afutwa uwakili kabisa. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndo haya hapo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo, mengi kabisa. Habari Leo hili hapa kama unavyoliona mpenzi mtazamaji, na muda si muda nakuletea Amka na BBC hapa hapa, mpenzi mtazamaji.